Maombi yangu katika siku hii ya leo ni kukuomba uendelee kuamua kuishi kivizazi. Amua kuishi kivizazi. Kuishi wewe kama wewe ni hasara kubwa pia kwa nafsi yako, kwa sababu Biblia inasema aipataye nafsi yake ataipoteza, na yeye aipotezaye nafsi yake ataipata. Na hakikisha tu unabadilisha mtazamo wako wa kuishi. Amua kuishi kivizazi. Angalia zaidi kesho, kesho ya wale ambao wanakutazamia. Ukiwa unafahamu kwamba unaishi kivizazi na hauishi kama wewe, hautakuwa kama ulivyo. Kwa hiyo ni maombi yangu sana, Mungu akusaidie uamue kuchange your mindset. Kwa bahati mbaya sana tunaishi kwenye kizazi ambacho kinajiangalia chenyewe, kama hiyo roho ya Hezekia aliyosema, kama mimi nitakaa salama nikaishi kwa starehe zangu, watoto wangu wakaja wakachukuliwa mateka, wakawa vibarua kwenye nyumba za wafalme wengine, wakawa si vibarua, watumwa. Hilo neno ni jema sana. Hivi kuna kitu kibaya kama hicho? Anasema, anamwambia Isaya, hilo neno ulilosema ni jema sana, kama watoto wangu watachukuliwa mateka, watakuwa watumwa, it is okay. Naomba sana uishi kivizazi. Hakikisha mama au baba unaishi kivizazi. Kama Mungu amekupa elimu, elimu yako itumie ili uweze kusababisha maisha ya kivizazi. Kama Mungu amekupa nafasi, tumia nafasi yako kama mtu ambaye unaishi na kusaidia watu kivizazi. Mimi nina ushuhuda. Nilifahamu juu ya mwinjilisti mmoja, mwinjilisti aliyetumia maisha yake kutembea kwa miguu kwa kazi za misionari, akipanda makanisa. Na mwinjilisti huyu hakuwa na nyumba safi, labda kubwa nzuri, au maisha yake. Alikuwa akitembea kupanda kanisa, akibeba mabegi yale ya wazungu wale wa misionari, akiwapeleka, akiwa anawaelekeza na wakati mwingine kuwasaidia kuwapatanisha na watu. Akafanya kazi za kimisionari, akapanda kanisa ambalo ni la kivizazi leo, kazi za kimisionari. Na alikuwa ni mwinjilisti misionari, anatembea kwa miguu na makatambuga hivi. Lakini historia inaonyesha akazaa watoto. Mungu akamsaidia watoto wake wakasoma, waliosoma, lakini wakawa wa kawaida. Mungu akamwinulia kizazi cha tatu. Na mimi nafahamu kizazi cha tatu kwa sababu kwangu hicho kizazi cha tatu ndio jika langu, ndio watu ninaoishi nao leo hapa mjini na kwenye maisha haya. Na kuambia wale wajukuu wa yule mwinjilisti, katika kizazi chake ana wajukuu ambao ni maprofesa, ana wajukuu wachungaji wanne, ana mabilionea wafanyabiashara mabilionea. Na mimi nawaambiaga wale wajukuu kila mara, nawaambiaga nyie mnaishi kwenye neema za babu yenu, sio ninyi, ni neema ya babu yenu. Na wao wale watoto pia na wajukuu wanafahamu kwa namna ambavyo Mungu ameibariki hiyo nyumba na hicho kizazi cha huyo mwinjilisti kwenye level ya kizazi cha wajukuu. Wale wajukuu ni watu wa ajabu, ni an international figure, ni watu ambao wanaishi maisha ya tofauti. Na wakitoka wale wajukuu, ukienda kwenye vitukuu, manake wale wajukuu ni mabilionea, ni maprofesa. Sasa watoto wao wamesoma wote, wengine madigrii ya Geneva, UK, Marekani. Yaani ukiangalia vitukuu vya yule mwinjilisti, sasa hata Kiswahili tena hawaelewi, si tu Kichaga, hata Kiswahili tena hawaelewi. Maana yake wamesoma nje, walio wengi wamesoma nje, ni vitukuu, lakini ni blessing. Kizazi cha nne kinapokea mbaraka wa yule mwinjilisti ambaye aliishi akapanda mbegu ya baraka. Kuna relaxation lifestyle na generation lifestyle. Relaxation lifestyle and generation lifestyle. And you have to change, you have to choose. Lazima uamue kuishi relaxation lifestyle or generation lifestyle. Most of people, hasa wa Afrika, wanaishi kwenye relaxation lifestyle.
I, me and myself. Hivyo mimi nikifa basi. Lakini nataka nikuambie usife basi, viachie vizazi baraka kwenye maisha ya kwako. Badilisha lifestyle yako, toka kwenye relaxation lifestyle na uhamue kuishi kwenye generation lifestyle. Na hata ukimwangalia mtu leo anapohamua anafanya biashara leo, anayefanya biashara hii ya kusurvive yeye utamuona. Lakini mtu ambaye anafanya biashara ya generation, anafanya biashara ya kivizazi, utamuona namna alivyo, discipline yake, maisha yake kabisa, utafahamu, utajua. Ukimwona mtu hivi utajua. Ukimwona mama yoyote mwenye ndoa, sio anaitwa mama mwenye nyumba, sijui mama ambaye anaishi relaxation lifestyle, utamfahamu. Na mama anayeishi generation lifestyle utamfahamu. Huyu wa relaxation lifestyle kucha zake zina futi 3 kutoka kwenye vidole vyake. Ni wa mapambo, ni wa wanja, ni wa maisha ya kurelax kabisa, ni wa maisha ya kurelax. Lakini huyu anayeishi life hiyo generation lifestyle ni mama ambaye mikono yake inagusa mtoto. Ni mama ambaye ana majukumu, anafahamu mtoto wangu napaswa mimi mwenyewe nimguse, niguse kitu ale, niguse kitu kwa mikono yangu, niguse kitu kwa ajili ya mume wangu, niguse kitu kwenye mikono yangu, niguse. Lakini sasa hivi wote ni remote control. Yeah, wewe fanya, wewe yeah. Ni maelezo na maelekezo tu. Kwa nini? Ana degree, amesoma, ana maisha. Lakini unaweza ukawa na degree, ukawa na nyumba nzuri, ukawa na maisha na ukafikiri wewe mwenyewe tu, kwa sababu unajifurahisha wewe peke yako. Una muda mrefu wa kurelax peke yako, lakini huangalii juu ya kizazi. Na mimi naomba, unaweza ukafikiri kulaumu na unaweza ukafikiri watoto. Hakuna watoto wa serikali. Watoto ni wa baba na mama. Watoto ni from our family, kutoka kwenye familia zetu. Familia ndizo zinazozaa wachungaji, familia ndizo zinazozaa mapadri, familia ndizo zinazozaa wafanyabiashara wakubwa, familia ndizo pia kunakotoka watu tofauti tofauti. Sije ukabeba watoto ukaanza kwenda kulaumu mchungaji kanisani, hawa watoto wachungaji wa siku hizi watoto wetu wanaharibika. Lazima ujue wewe umefanya kiasi gani jukumu la kwako, na umeishi kivizazi, umechagua maisha yapi, relaxation lifestyle or generation lifestyle. Wababa wa relaxation lifestyle wana michepuko, wakitoka kazini wanapitia baa, baa zinajaa mpaka saa 8 za usiku. Kule nyumbani kuna watoto wa kiume, wewe ndio mentor wa mtoto wa kiume, hauji nyumbani on the time upate nafasi hata kuongea na mtoto wa kiume neno moja, au mtoto wa kiume akuulize swali moja. Umepata uteuzi, una cheo, biashara yako imepanda, una pesa, wewe ni kusafiri masaa yote, ni kuishi kwenye hiyo relaxation lifestyle. Unaishi na marafiki, baa moja mnahamia nyingine. Unarudi nyumbani saa 8 za usiku kila siku. Mtoto wako wa kiume ana bale, hakujui, hamjui baba, hata hajakuona, hajawahi kukuuliza swali gumu. Anaenda kumuuliza muuni mwingine huko gengeni maswali ya kiume na atajibiwa kiuni. Na mwisho unatengeneza kizazi ambacho hakina connection, kwa sababu una relax too much. Nilimzika baba mmoja this week, na nataka nitoe huo ushuhuda nimalizie. This week nimemzika baba mmoja ambaye mtoto wake wa kwanza wa kiume alisimama akatoa ushuhuda hapa. Ilikuwa ni juzi Jumamosi. Mtoto wake ni daktari bingwa mpasuaji, anafanya kazi Marekani. Na alipoambiwa baba amekufa yuko Marekani, alikuwa amepanga kwamba atakuja kumuona mzee. Anakuja kila baada ya miezi kutoka Marekani kuja kumsalimia baba yake hapa. Ni msharika wangu hapo, alikuwa mzee wangu wa kanisa hapa. Ni mzee, mtu mzima wa miaka 90. Kijana kila baada ya miezi 3 mpaka miezi 5, baba akiwa mgonjwa anatoka Marekani kuja kumsalimia baba. Alafu mara hii akiwa amejipanga kuja, akaambiwa mzee amelala.
Akaenda ofisini kwa wazungu, anaambia mimi naondoka, maoperation haya ninairisha, baba yangu amefariki. Akamwambia no, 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 no. Tunakupa siku mbili. Akamwambia siku mbili? Kwetu sisi tunaombolezaga. Alafu ni Mnyakyusa. Akasema kwetu sisi tuna nafasi ya kulia, utuache. Akamwambia kwa hiyo utapoteza kazi. Akasema ni kweli, niko tayari kupoteza kazi, lakini niende nikamzike baba yangu. Akaja hapa na akamzika baba yake kweli. Anasema najua nikirudi sina kazi, lakini nimepata nafasi ya kumzika baba yangu. Na akatuambia hapa, unajua kwa nini? Alikuwa anasoma Tosa Maganga. Baba yake alikuwa afisa mkubwa wa jeshi la polisi kiasi fulani. Lakini siku moja akiwa darasani mwaka wa 83 akasikia ngurumo kama radi, ngurumo, asema mbona kuna ngurumo ngurumo, wako darasani. Kidogo uwanjani helikopta ya jeshi la polisi ikatua. Walimu wanakimbia, majirani, unajua tena Tosa Maganga Iringa. Kwenda yeye, wanafunzi wanatoka nje, unashindwa control shule, kelele, watu wanajiuliza ni kitu gani. Helikopta, baba mzazi ameshuka, baba yake ameshuka, anakuja anasema nilikuwa na mambo ya operation za kijeshi, jeshi la polisi, nikakumbuka hapa nina mtoto anasoma, nikaomba marafiki zangu tutue, nimekuja tu kumsalimia mwanangu. I have to hug him. Anataka kumhagi mtoto wake. Ameshuka na helikopta mwaka wa 83. Asubutu. Yaani yule mtoto alikuwa na confidence over. Anakuambia mchungaji, mimi ile confidence baba yangu alinijengea pale. Kwanza watu wote wa Iringa, washamba wote walishangaa helikopta, shule nzima wameshangaa helikopta, wanafunzi wenzangu helikopta, alafu mimi baba yangu amenivisit shuleni na helikopta. Hata kama nilikuwa napata namba za mkiani, niliamua kukaa pale mbele. Mtoto wa helikopta mwaka wa 83. Mimi nawaambieni nyewe watu mlioko hapa Morning Glory, najua siku hizi mna maendeleo, mnasafiri safiri, lakini ikitua helikopta hapo nje, mtaniacha hapa ndani kwenda kuishangaa leo. Lakini nataka nikuhakikishie mwaka wa 83 yule kijana anasema ile visitation ya baba yake ambaye ungeweza ukapita hapo. Wangapi mnapitaga hata karibu na shule za watoto wenu, mna magari ya serikali, huna huo mpango, uko too much busy busy kwa sababu relaxation lifestyle, I, me and myself. Anasema mchungaji, imenijengea uwezo, nimekaa Urusi, nimekaa Uingereza, nimekaa Marekani, ni daktari bingwa mpasuaji, lakini I have that confidence from my daddy. That's why I'm here. Ndio maana niko hapa kumzika baba yangu. Oh my God. Tangu juzi Jumamosi mwenzenu nimeokoka. Nimeokoka tangu Jumamosi na nimeamua kuwa baba mzuri. Hallelujah. Angalau usiwe ATM machine. Usije ukawa mama au baba unayetoa pesa tu kwa watoto wako. You are not ATM machine. Wewe ni mzazi. Hakikisha mikono yako inagusa kitu fulani katika maisha ya watoto wako. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Nami nakutangazia baraka ya kivizazi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen.